Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Serikali ya Tanzania ipo kwenye mchakato wa kuridhia sheria ya kimataifa ya utekelezaji wa mkataba na sheria zinazowalinda na kutoa fursa za hifadhi za kijamii kwa wafanyakazi wa nyumbani, ambapo itawataka waajiri kutoa haki zote za mfanyakazi kwa wafanyakazi hao. Hayo yameelezwa na naibu waziri wa Katiba na Sheria nchini Tanzania, Mheshimiwa Angela Kairuki, wakati wa hafla ya kuzindua shirika la kutetea haki za wanawake lijulikanalo kama Hawa.
Na nashukuru nilishaanza kuliongelea swala hili bungeni, na kimsingi na kwa mujibu wa sheria, unapokuwa umesha saini mkataba huu unapewa mwaka mmoja, nchi ni lazima iwe imesharidhia. Kwa hiyo tayari nilishaanza kuisukuma serikali, na nashukuru angalau Wizara ya Kazi imeshaanza mchakato, na naamini muda si mrefu basi mswada huo au itifaki hii itakuwa tayari imesharidhiwa bungeni, na naamini itakuwa sasa ni wakati wa kupitia sheria zetu za kazi na kuangalia mapungufu yote yaliyopo kwa kulinganisha na itifaki hii au mkataba huu wa kimataifa unaowalinda wafanyakazi wa majumbani.
Pamoja na hayo, Mheshimiwa Kairuki amewataka wanawake nchini kuiga ujasiri wa mwanzilishi wa shirika hilo Bi Joyce Kiria kwa mambo mengi anayoyafanya kutetea haki, ambapo amekuwa mfano wa kuigwa.
Kwa hiyo nimpongeze sana Joyce kwa kuchagua kundi hili, lakini pia kwa niaba ya wafanyakazi wengine nikupongeze sana sana, kwa sababu si watu wengi wenye ujasiri kwanza wa kufanya hicho ulichokifanya. Na nilikuwa nafikiria kwamba nikipata fursa ya kukupendekeza au kukuteua, at least kuwa woman of courage, nadhani nitakupendekeza.
Hatimaye leo tumeweza kufanikiwa kuzindua shirika letu la haki za wanawake ambalo lina miradi yake mitatu, ambao wa kwanza ni mradi wa Okoa Mtoto, ambao lengo ni kwa ajili ya wale watoto ambao wanakuwa wamefanyiwa vitendo vya kikatili, aidha kwa kubakwa, kulawitiwa au kuchomwa moto na kupigwa kupita kiasi. Kwa hiyo hao ni wale watoto wadogo ambao wao wenyewe hawawezi kujilinda, hawana namna ya kujiwekea ulinzi. Ndio maana huu mradi wa Okoa Mtoto. Lakini pia tumezindua mradi wa Dada Jijue. Huu moja kwa moja unawalenga wakina dada na hasa wale ambao ni domestic workers, wafanyakazi wa majumbani. Na huo ni kwa ajili ya kuwapa uwezo wao wenyewe skills, lakini pia kuweza kuwatetea waweze kupata rights zao.
Tuendelee na Kurasa. Naibu Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia nchini Tanzania, Mheshimiwa January Makamba, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Bumbuli wilayani Lushoto mkoani Tanga, amewataka wananchi wa Bumbuli kutoa ushirikiano katika kupingana na muonekano wa uduni katika ukosefu wa sifa nzuri katika elimu, swala aliloliita baya kwa wananchi wa jimbo la Bumbuli. Mheshimiwa Makamba amesema hayo mapema leo jijini Dar es Salaam wakati alipokutana na baadhi ya viongozi wa wilaya ya Lushoto na wale wa halmashauri ya jimbo la Bumbuli kujadili mambo mbalimbali ya kimaendeleo jimboni hapo yanayotekelezwa chini ya shirika la maendeleo la Bumbuli, yani BDC, ikiwa ni pamoja na changamoto zake za kielimu.
Hali ya elimu kwenye jimbo letu ni mbaya kwa kifupi, tena sana. Na katika jambo ambalo ningependa tulizungumze leo, na mtaona hali halisi ni hali ilivyo na namna gani tunaondokana na hali hiyo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Shirika la ndege la Tanzania ATCL limesitisha rasmi safari zake za kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza na Kilimanjaro kutokana na kutoridhiana katika vipengele vya mkataba kati yake na mmiliki wa ndege ya kukodi aina ya Boeing 737-500 mpaka hapo itakapokubaliana. Akieleza hatua hiyo, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Captain Milton Lusajo amesema kuwa hakuna athari yoyote ya moja kwa moja itakayowakuta abiria walokwisha kata tiketi na kubaliana kusafiri na ndege za shirika hilo.
Imebidi tusitishe hizo huduma, zimesitishwa na tunafanya mpango kwamba wale abiria ambao walikuwa wameshakata tiketi zetu waendelee kupata huduma ya usafiri kwa kutumia mashirika mengine ambayo tunashirikiana nayo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika nikutakie wakati mwema.